Mshikaji wangu jana sijakuona ona hivi, nimekuletea masamaki fulani pale, lakini kila nikigongea hodi naona kimya.
Nilikwenda mbali sana jana, nilienda kutembea kule chini kule, kuna kule miembe ya mtu mchawi yule, kwa kushikiki kule.
Wako le meme toa hadi sendi tena.
Mimi baada ya leo ndo mwisho.
Bro, vipi? Mbona kama upo kwenye msongo wa mawazo hivi? Tatizo nini?
Hivi nyinyi mmezisikia hizi taarifa za kwamba WAXY anamchukua mke wa Chuma?
Chuma?
Wa Chuma? WAXY huyu?
Ndio. Alafu kizingatia sasa, Chuma na Mwantumu ni mtu na ndugu yake, yani toka nitoke hichi kitu kinanichanganya.
Wale si ndugu wale?
Kwa hiyo unamaanisha WAXY anatembea mtu na wifi yake?
Sasa hilo swali mimi sina majibu. Majibu unayo wewe, kwa sababu WAXY ni rafiki yako na ndio umefanya hizi taratibu mpaka akawa na yule ndugu yake, sijui nani yake, ni wewe. Wewe rafiki yako, maanake unajua vizuri kuhusu yeye.
Unajua hata kama mimi ni rafiki yangu, lakini kila linalosomwa hapa sioni kwamba mimi nalielewa. Mimi silielewi kabisa yani.
Okay. Isiwe muda kulombana. Nipeni muda mfupi tu mtajua mambo yote. Mtajua kila kitu. Majibu yote mtayapata kupitia mimi. Wewe huyo. Hello mama.
Naam. Umeniita hujaridhika?
Hapana, nimeridhika vya kutosha. Nimeridhika sana sana sana.
Sasa mbona naona unanitazama, yani kama kuna macho yako kama kuna kitu fulani hivi?
Ni kweli. Na unajua kabisa. Ukiwa kwenye hali fulani, unajua nakuwa niko hivi, ukiwa kwenye hali fulani unajua niko hivi. Kuna maswali machache hivi naomba nikuulize. Na sijawahi hata siku moja kuambia kitu kilichokuwa sikijua afu kanificha.
Ndio.
Hivi ni kweli WAXY anatembea na mke Chuma?
Sina jibu la swali lako.
Unamaanisha hujui?
Ndio.
Sikia mdogo wangu, story ninazozisikia mtaani kiukweli sijafurahia nazo. Unanifahamu? Hebu nataka nikwambie, ni kweli unatembea na mke wa Chuma?
Sikia bro, mimi nikwambie kitu kimoja. Hivi hizo story ambazo za kwamba mimi natembea na mke wa Chuma, wewe umekwambia nani?
Unajua sio kama kanambia nani, nazisikia tu mtaani. Ndio maana nikakuta kiche, je nikuhadisie wewe hapo. Wewe si ndio mdogo wangu? Hauna ndugu mwingine mimi?
Sasa sikia mimi nikwambie kitu. Hivi mimi mpaka natembea na mke wa Chuma, nini ambacho nakikosa katika hichi kijiji? Ha? Mpaka nichukue mke wa mtu, nakosa nini mimi katika hichi kijiji? Mbona bro mnapenda kusikiliza maneno ya watu? Hivi mbona hichi kijiji kina mafitina mengi hichi?
Unajua ndugu yangu, sio fitna. Utanifahamu? Nimetoka nianze kukupokea wewe hapa. Basi huu mtaa yani uko vibaya sana hapa mtaani.
Sikia nikwambie kitu. Mimi nahisi utaendelea kuwa vibaya kwa sababu
ndio
katika hichi kijiji bado maendeleo hamna.
Kama yepi?
Hamuna maendeleo. Yaani nyinyi hichi kijiji kwenu hapa tu kuna watu wamekalia majungu, fitina na kuwasema wenzi wao tu. Uchawi mwingi basi. Hivi mimi nitoke hapa kweli niende nikamfuate mke wa Chuma sijui hivi na hivi, mimi nakupenda, mimi nakutaka. Vipi bro? Sikia bro. Mimi mwanamke ambaye natembea naye katika hichi kijiji ni Mwantumu tu. Sasa kama kuna kosa mimi kutembea na Mwantumu, basi mimi niachane naye.
Ninavyofahamu mimi Mwantumu hajaolewa. Ushanifahamu kwamba wewe story iliyokuwa hapa unatembea na mke wa mtu.
Yaani bro, mimi kijiji hichi kinanisha nguvu. Mimi kinanisha nguvu kabisa. Kwa sababu haiwezekani mimi ninapopita naambua maneno haya, ninapopita naambua maneno haya. Hivi ya maneno yataisha lini hapa, lini mtaendelea katika hichi kijiji?
Haya, sawa. Uwe unatembea naye au hutembei naye, kumbuka kuna siri ya mtu mmoja tu. Kwa hiyo kuwa makini.
Bila shaka wewe ndo Waxy.
Ndio.
Na inawezekana kwa mimi unifahamu ila unanisikia tu. Mimi naitwa Chuma.
Ah. Sawa. Okay. Nimekupata.
Asante sana. Ni kakake na Mwantumu. Ila mimi nataka nikuulize kitu, samahani lakini. Unampenda mdogo wangu?
Nani, Mwantumu?
Yeah.
Yaani bro, mimi Mwantumu nampenda sana. Tena sana zaidi wanavyofikiria watu wengine mtaani.
Okay, asante. Mahusiano yenu mnayoenda nayo mimi sifurahishi nayo. Na sio mimi tu, hata mzazi mwingine hawezi kupendezwa nayo. Kwa sasa kama unampenda mdogo wangu, mimi naomba tuma wazee waje nyumbani ili tufanye uwezekano wa ndoa.
Kuhusu hilo mimi nikutoe shaka. Mimi nikutoe shaka kabisa. Yaani kuhakikisha kama mimi kweli nampenda Mwantumu, mimi niko tayari katika siku hizi hizi nitaenda kuongea na wazee wangu ili waje.
Itakuwa vyema sana ukifanya hivyo na nitashukuru sana. Hivi nataka nikuulize swali. Kama inatokea siku mtu anakuita wewe mwizi na halafu hujaiba, utajisikiaje?
Yaani mtu atokee tu aniite mimi mwizi aliyakuwa sijawahi kuiba. Kuna maswali mawili au majibu mawili tu. Kwa mimi nitaiba ili kauli yake iwe ni sahihi kabisa ya kuniita mimi ni mwizi, ithibitike, itimie. Ila kwa mwingine atamshukuru Mungu kwa kusema alhamdulillah.
Mapenzi ni moyo, wasikudanganye wakakujaza chuki. Unipende nikupende,